Hatimaye mgogoro uliodumu ndani ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Mashariki kwa zaidi ya miaka 5 umeweza kutatuliwa na kufikia mwisho licha ya kusababisha madhara makubwa ndani ya kanisa hilo na kuumiza wengi kiroho.
Akitoa tamko mbele ya kusanyiko la waumini wa kanisa hilo kutoka maeneo mbalimbali nchini na walioonekana kufurahia hatua hiyo, Askofu Mkuu wa Kanisa la Moravian Tanzania, Askofu Kenan Panja, amesema mpasuko huo ulikuwa kama ajali na wengi wasingependa kuona tatizo hilo likiendelea ndani ya kanisa. Hivyo ofisi yake kipindi chote cha mgogoro imekuwa ikiwasiliana na upande wa pili kuona namna gani wanaweza kulirejesha kanisa pamoja kwa nia moja, kanisa la Undugu Tanzania na duniani kote.
Kwa Mungu akatupa nafasi ya kukutana pande zote mbili. Kwa maaskofu wamefanya kazi hiyo kujaribu kumaliza tofauti na upande mwingine. Tunamshukuru Mungu kwamba ilifika wakati tofauti zikaisha, tukashikana mikono.
Nalo jopo la maaskofu wengine wa kanisa hilo pamoja na waumini wameitaka jumuiya ya Moravian Tanzania kutochanganya imani ya Kikristo na siasa, maana sehemu zilizo nyingi ama wanasiasa au siasa zenyewe makanisani zimekuwa zikilichanganya kanisa, hivyo wajitahidi kuwa mbele za Mungu.
Baada ya mafarakano ya kanisa ya kipindi kadhaa, kanisa zima liliumia. Maumivu haya yalipaswa sasa tumkabidhi mwenye kanisa. Kwa hiyo kundi la Watanzania, Tanzania nzima waliinama kwenye maombi.
Mpasuko ambao umekuwepo kwa muda sasa katika kanisa letu jimbo la Mashariki huko Dar es Salaam, kwamba maaskofu tumekaa na pande zote mbili na kukubaliana kwamba tuumalize mpasuko huu.
Mgogoro ndani ya kanisa la Moravian jimbo la Mashariki Dar es Salaam limekuwa na mpasuko ulioanza mwaka 2012 baada ya sinodi kuchagua halmashauri kuu ya jimbo inayoongozwa sasa na mwenyekiti mchungaji Samuel Yesaya Mwaiseje, ambapo wale ambao hawakufika kwenye sinodi hiyo waliona kwa nini waliachwa nje na wao wakaanza kutafuta halmashauri yao na nafasi ya kuwa na jimbo lao, hatua ambayo ilishindikana kufuatia utaratibu wa kanisa hilo duniani. Jimbo hupatikana na halmashauri kuu ya kanisa la Moravian duniani, na hilo ndio iliyokubali lianzishwe jimbo la Mashariki na hivyo kutambua uhalali wa mwenyekiti wa halmashauri hiyo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Ramos Mtenga wa Channel 10.